Baba.
Mimi mume wangu alitekwa toka mwaka 2021 mpaka leo akiwa baraza la ardhi la kata la Mongolo akifuatilia siku yake ya ardhi baina yake na mmiliki wa shule za Kwema, yani anaitwa Matayo, toka 2021 tarehe 7 Disemba mpaka leo hatujafanikiwa kufahamu ndugu yetu ni wapi alipo, na tunafuatilia kila sehemu, tunafukuzwa ofisi, tukienda hatusikilizwi. Naomba unisaidie.
Pole kwanza. Huyo aliyevaa nguo nani? Unakinga wenzako huko. Unaona kuna kwenda sasa. Hata unakoenda uangalie. Hebu kaa huku kwenye gari huku. Alafu wewe mzee, wewe ni mwandishi wa habari wa chombo gani? Wewe. Chombo gani? Kana malaka na kaka. Tinde oye. Mbona mnanibadilisha badilisha sauti? Mnaunganisha, mnafanya shida yenu nini? Nisiongee. Rudisheni ile mara kwanza bana. Tumeshatoa jibu pale. Sasa ungependa ajibiwe au unataka usikizwe wewe tu tumwache? Mwenzako akiongea kitu subiri basi apate jibu. Aya, watu wa microphone, mbona mmekata hiyo sauti ya mwanzo tena? Hiyo kata ni kata gani?
Kata ya Mongolo,
Iko wilaya gani?
Manispaa ya Kahama.
Naifahamu.
Kesi yetu inafahamika pote mpaka kwa mkuu wa mkoa tushafika, na katibu wake namuona hapa Kamoga, anaifahamu hiyo kesi.
Haya, Kamoga, chukua microphone tuambie majibu yako wapi.
Asante Mheshimiwa Mwenezi, kama anavyosema ni kweli, kesi yake ililetwa kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kipindi kile alikuwa ni Sophia Mjema, akalifikisha kwa kamanda wa polisi wa mkoa ambaye mpaka sasa hivi bado wanaendelea na upelelezi
Tangu lini ilikuwa?
Toka mwaka 2021. Lakini vile vile ilishafikishwa kwa waziri wa mambo ya ndani analijua, pamoja na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai.
Kulijua. Sikiliza bana. Mambo achane nayo basi. Fulani analijua, fulani analijua. Inatusaidia nini kulijua kama hakuna majibu? Yaani inasaidia nini kujua afu hakuna nini? Hawa watu wanataka majibu jamani, si ndio? Ango nomba tamani le, nomba tamani le, nomba namba. Uko mane tuambele cha kiwese.
Mheshimiwa, pia katika kesi hiyo tulibahatika kupata simu. RPC alitupigia simu kutoka mkoani tukaenda kwa ajili ya kuitambua simu ya mtu wetu aliyetekwa. Tulifika kweli ofisi ya RPC mkoa wa Shinyanga, tulitambua simu ile ni kweli ilikuwa ni ya mume wangu, lakini simu ile mheshimiwa haikuwa na maelezo yoyote. Tuliambiwa imeokotwa na watoto wa shule. Mpaka sasa hivi hatufahamu hatima hilo tukio. Na tulikuwa na mshtakiwa wetu ambaye ni Kwema. Yaani kifupi mheshimiwa, hapa kuna haki haitendeki. Nina barua kutoka TAKUKURU makao makuu iliyoamua kuhusiana na hilo swala la ardhi walioenda kusuluhishwa siku ya baraza, ambayo ndio iliyotokea tukio hilo siku. Naomba msaada wako.
Kwa hiyo mume wako alikuwa na haki kwenye hiyo.
Alikuwa na haki mheshimiwa, mpaka barua ninazo hizi hapa kutoka TAKUKURU makao makuu Dodoma, kote tushafika. Alikuwa na haki. Aliwekwa, ilikuwa siku ya baraza kwa ajili ya usuluhishi wa mwisho, ndio siku aliyotekwa. Barua zote ninazo, ziko hapa.
Na afu hilo eneo bado analo yeye
Hilo eneo mpaka sasa mtuhumiwa ambaye tunamtuhumu alivyomteka mume wangu mwaka 2021 alifungua kiwanda, alijenga kiwanda. Wakati amemteka hakukuwa na uendelevu wowote wa ujenzi. Baada ya kumteka mume wangu waliendeleza kufungua kiwanda na mpaka sasa wanazalisha unga katika kiwanda kile
kwenye eneo la mume wako.
kwenye eneo la mume wangu mheshimiwa. Na mtu huyo kwa Kahama ni maarufu, wanamuita Kwema, ni mmiliki wa shule za Kwema, ni maarufu kama Matayo. Sisi tu anatuonea mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Nimetokea Kahama mheshimiwa kwa ajili ya ile swala.
Yaani kwa hiyo haki ya hukumu ya baraza la kata.
Tuonea mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Nimetokea Kahama mheshimiwa kwa ajili ya ile swala.
Yaani kwa hiyo haki ya hukumu ya baraza la kata iko kwa mme wako.
Ililetwa iko hapa mheshimiwa. Ndiyo. Barua zote ninazo.
Kwa hawa watu sikiliza, kwa hawa watu wa serikali wao wamekaa kimya, ardhi haijarudi na mmeo hajulikani.
Hajulikani aliko, ametekwa, na tuna barua kutoka TAKUKURU makao makuu ambayo ilikuwepo ina vielelezo vya kwamba baada ya uchunguzi wa pande zote mbili wamebaini kuwa eneo hilo miliki halali ni mume wangu mimi aliyenunua kwa mara ya awali, na nyaraka za pili zilijulikana ni za kufoji ambazo ziliunganisha na watumishi wa umma. Barua iko hapa mheshimiwa, toka TAKUKURU Dodoma.
Sasa hili jambo mbona mna tungemaliza angalau hata moja basi kwamba ardhi imerudi kwa mwenye nayo, si ndio? Sasa ardhi hairudi na mme amepotea, na yule mtu anayeshtakiwa ambaye hana hiyo haki kajenga kwenye hilo eneo, alafu nyinyi mmekaa kimya tu serikali.
Na mme amepotea, amejenga mheshimiwa, na kiwanda kinaendelea.
Ah, hii sio sawa. Labda mkuu wa mkoa asogea pale tupe maelezo tofauti, labda tuelewe tu, lakini sio jambo zuri.
Mheshimiwa Mwenezi, swala hii inashughulikiwa na kamanda wa polisi mkoa.
Kamanda wa polisi mkoa naomba uje utupe majibu. Bingo aba habito bya kiyobese. Yaani sisi maskini tunakosa gani jamani? Mbona mnatuonea? Yaani eneo mmechukua na baba wa watu haonekani na hukumu zipo. Milimo mitamba kosha. Alapi si wapi? Au ametangulia Shinyanga?
Alafu tunatishwa mheshimiwa.
Sasa wewe fanya hivi. Nyie gari yenu na nafasi? Ina nafasi? Aya, wewe nenda, tunapanda kwenye gari. Uko hapa? Ah, sogea pale usaidie majibu. Unaikumbuka habari hiyo?
Mheshimiwa Mwenezi, ninaikumbuka hiyo ishu ya huyo mtu aliyepotea wakiwa katika baraza kata. Jeshi la polisi tulifungua kesi na kesi ile tukaipeleka NPS kwa mwanasheria. Wakati chaji imetoka, huyu Kwema akalalamika kwenye mamlaka kubwa zaidi kwa Mheshimiwa DPP. Kwa hiyo jalada lile limekwenda kwa Mheshimiwa DPP.
Lina muda gani mpaka sasa hivi?
Kwa kumbukumbu zangu lina zaidi ya miezi mitatu. Miaka mitatu ni kweli tangu mtu amepotea, na tupo tunalifuatilia kupitia ofisi ya NPS.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota ngulu mo vitu vingi. Basi asanteni.